Ya Umoja wa Waarabu
Miaka 4 mfululizo Afrika Mashariki na Kati, klabu iliyo bora kwa numbers na performance yenye mwendelezo ni Dar es Salaam Yanga Africa. 4 years consecutive. Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki
na Kati.
ubingwa wa ndani, ambapo saa hii kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati ligi yetu ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa ligi yetu.
Ah.
Naongea pointi sana.
Wanafumua kafanyaje?
Nakaa nasikiliza madini, mtu hajayapanga, sio kwamba amepanga kuja kuzungumza, anayatoa kichwani.
Tangu ya Dube umesikia ile?
Ogopa sana, anayatoa kichwani.
Hajaandika.
Kaka, kanywa soda.
Asante sana, asante.
Kanywa soda hapa.
Unasemaje?
Nishike mkono, umetoka Maka, utapata baraka kubwa sana.
Fanya nini? Bwana.
Kaka, madini haja, unajua ogopa mtu aliyoandika script akaanza kusoma. Huyu anayatoa kichwani, yani Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Umempa na mkono wa Maka.
So niendelee.
Ndio.
Kwa miaka 4 mfululizo ligi yetu imepata maendeleo makubwa sana kwenye ukanda wetu wa Afrika, na tulipanda mpaka nafasi ya 4, na walau mwaka jana tumeteremka kuja mwaka huu kuwa nafasi ya 5. Kwa ligi yetu kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya Kongo, Malawi, Msumbiji, Afrika Mashariki na Kati, sisi ni bora. Hapa nimeeleweka. Kwa kama ligi yetu ni bora, maana yake klabu ambayo inaweza kudominate ligi yake, ambayo ni ligi bora kwa ukanda huo, hiyo klabu ndiyo bora kwenye ukanda huo.
Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Achana na miaka 3 nyuma, miaka 2 mfululizo hii timu Uganda, Kenya na Tanzania ni mataifa bora Afrika Mashariki. Namba 8 wa Kenya, Yanga wanaye. Namba 8 wa Tanzania, Yanga wanaye. Namba 8 wa Uganda, Yanga wanaye. Aucho Uganda achezi namba 6. Ni namba 8, na wote wanavaa jezi namba 8. Mudathiri tu na manamba namba yake anayotakaga mwenyewe anajua mwenyewe. Lakini hao wote hawa utake ni Uganda, Tanzania na Kenya. Namba 8 zote ziko Yanga.
Kuna maana ni timu ambayo inachukua wachezaji bora wa ukanda huu.
Thank you very much. Yaani kama ukiweza kuchukua namba 8 bora za ukanda wako zote unazo wewe, maana yake una klabu bora. Hilo ndo jiko la Kenya, Tanzania na Uganda. Yanga katika miaka 4 hii imeweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, group stage mara 2 na robo fainali mara 1. Robo fainali ya Gamondi, fainali ya Nabi, group stage Ramovic na Hamdi.
Lakini Yanga ile sio hii Justin.
Ndo naendelea, si umeniuliza kuhusu hizi kina FAR Rabat, Al Ahly na Kablia.
Kama Yanga atatoboa
Sasa huyo uliyemuulizia swali ni Yanga. Kwa nakupa namba za Yanga, alafu kwa nini sasa hivi against our opponent. Umeelewa hapo Pedro eh? Sasa ukiangalia hizo namba nilizokupa, Kablia hazifikii miaka 4 hii. Robo finali 1, group stage 2 na finali kombe la shirikisho. Namba za Yanga alizo correct CAF ni kubwa. As FAR Rabat hazifikii. Only anayeweza kutamba umo ni Al Ahly. Ana ubingwa mara hizo 2 katika hiyo miaka 4. Hicho ni chuma shekhe. Hapa naeleweka. Haya, currently Yanga hapa ndani Afrika anazidiwa na Simba. Simba namba 5 rank za CAF.
kwenye rank.
Yanga namba 9. We good? Simba yuko juu kwenye namba za nini? Za CAF.
Simba amecheza robo fainali katika hiyo miaka mara mbili, fainali kombe la shirikisho mara moja, group stage hii hapa kama nani? Kama Yanga. Kwa hiyo ukiangalia Simba anakuwa amecorrect mara nyingi kuliko Yanga, kwa sababu Yanga kuna mwaka jana alishindwa kufika robo, Simba alifika fainali, alafu nyuma yake Simba ana robo hizo mbili. Hapa naeleweka bro? Sasa huyo mwenye hizo namba za CAF, iwe current iwe juzi, anabomoka asubuhi, mchana na jioni na goli ya pati.
Eh?
Yaani huyo mwenye namba za Yanga Afrika Mashariki na Kati kumzidi na ranki yake namba 5, anabomoka asubuhi, mchana na jioni, hata goli hapati.
Jana, leo na kesho.
6 times consecutively. Mtu wa 5 Afrika kwenye namba. FAR Rabat anampata Simba namba kafu?
Hapana.
Kablia anampata Simba kafu?
Hapana.
Ndio maana nikakwambia tukianza kuangalia form utasema Yanga fomu yake imeshuka, nani imepanda? Al Ahly ya mwaka jana kuja mwaka huu ndio ile Al Ahly ya miaka mitatu nyuma, naye ka drop.
Wametimua na kocha.
Huyo huyo na uhatari wake, hajawahi shinda Tanzania siku nyingi balaa. Amfungi mtu yoyote Tanzania. Huu mwaka wa 8. Anayebomoka na Yanga asubuhi, mchana, jioni.
Simba
Al Ahly ya mwezi. Mara mbili kabomoka Al Ahly, Meddie Kagere MK14, Jose Luis Miquissone, alafu na sare ya 2-2 AFL. Kwa Yanga Pacome alisema mimi peke yangu amniwezi nye Al Ahly. Pacome Zouzoua.
huwa anachukua na kwenye kiota
Klabu bora barani Afrika kwenye numbers, kwenye kufunga magoli, numbers za magoli ni Mamelodi Sundowns kwa miaka 5 mfululizo, wastani wa kufunga chuma, kuweka kamba nyavuni. Kwa sababu Mamelodi anaweza akakupiga kwako 4.
dakika 100
Huyo Al Ahly mwenyewe kashapigwa za kutosha mpaka akachukua kocha huyo aliyotukua naye hapa.
na Yanga Afrika
Dakika 180 kashindwa kumfunga Yanga goli moja. Kamdhulumu yeye.
na 12 za nyongeza.
Kamdhulumu yeye na rais wa kafu wao.
Kwa maneno yako, Ahly na Yanga anavuka kwenye ile kundi.
Nimekwambia hivi, resources alizonazo Yanga. Yanga ana mchezaji ambaye Afrika hii peke yake ndo anatoka timu ya taifa ya Ivory Coast, anakuwepo kwenye kikosi cha kwanza.
Pacome Zouzoua.
Kamtafute, nenda Al Ahly, nenda Botola kule Morocco, nenda Algeria, Afrika nzima. Ichukueni vizuri. Yanga Afrika nzima ndio ana mchezaji mwenye hadhi ya kucheza kikosi cha kwanza Ivory Coast. Mabingwa wa AFCON. Si ndio? Bingwa nani wa AFCON?
Ivory Coast. Ivory Coast.
Anacheza kikosi cha kwanza Pacome, jezi namba 7 ya Solomon Kalou.
Bwana, hiyo kwa upande wa Yanga. Tumalize na kwa upande wa Simba, kundi lao. Wao unaona wapi safari yao kwenye ligi ya mabingwa Afrika? Petro Atletico de Luanda ni timu ambayo wanaanza nayo mchezo wa kwanza, lakini vile vile wana Stade Malien wako ndani, lakini vile wana Esperance de Tunis ambayo nayo kwa hivi karibuni imeonekana kama inayumba hivi.
Mechi ambayo Simba itamsumbua akiwa hapa, ambayo hiyo timu inaweza ikaambulia sare au suluhu, de Tunis peke yao. Sare au suluhu.
Yani bila
Yani bila suluhu ni 0-0. Watangazaji nao ni wape somo. Ukisikia sare lazima iwe na magoli.
nafahamika
Mmefanania kufunga, tafsiri yake. Maana sasa nalithibati, yani niwafundishe waandishi. Suluhu ni nyau nyau, yani bila bila, kama mjaenda uwanjani.
mwezi kwa sare
Mwenye uwezo huo kwa grupu la Simba ni Esperance de Tunis.
ni Esperance tu. Petro Atletico de Luanda
We hawezi kumzuia Simba hapa babu.
amzui
Unajua mimi nazungumzia football. Mimi sio ngonga ngongele, mimi sio mdau wa timu. Mimi ni mchambuzi wa michezo. Simba